Maana haya hisia, mtoto wa kike akiwa mbele yako pale, arembwe macho kidogo, akuchekia hata ulimi nje, basi hisia tosha, mapenzi hiyo, huyu ananipenda, ishara hiyo tosha.
Vitu viwili tofauti. Hii yaitwa shahwa mama, baba. Kokoro, ile unaohisi ni shahwa. Ni kwamba bana mimi namtamani huyu mwanamke. Haihusiani na mapenzi.
Hebu daktari, tutakesha hapa.
You are listening to 95.0, 95.0 IQRA FM, IQRA FM. The station with a difference.
Swala. Haya mapenzi yako.
Hapo sasa.
Eh?
Katika hawa watu wawili.
Mapenzi yako.
Sio wamekubaliana kwa wana?
Kokoro bado hujanifahamu. Haya mapenzi ni nini? Hebu tuanze hapo.
Mimi ninavyoelewa kama daktari mwenye tajriba, alisafiri nchi zaidi ya 200 bila kutumia nauli. Once unapopenda mtoto wa mtu na kwa roho yako iwe inamtamani. Unajua? So ni makosa kutamani, ni kama kuzini. Ushaelewa? Lakini roho yako imempenda. Sasa ili kwenda kumfuata, kuongea na yeye kwa yale mapenzi ulionayo rohoni, ulimpenda jinsi alivyo, ewe ni mfupi, ni mrefu, lakini roho yako imeridhika kwamba huyu kiumbe hichi naomba kae kwangu nyumbani. Na mkaenda mkalipa mahari ukamchukulia. Basi kupendana, kula, kumwaya hapa na pale, hapa na pale, hiyo ndo mapenzi.
Kokoro. Kuna tofauti baina kupenda na mapenzi. Tofauti kubwa sana.
Hapana, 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 hapana.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Hapo daktari kidogo utasumbuana. Hapo utasumbuana.
Kuna tofauti kubwa baina kupenda na mapenzi. Haya.
Kupenda ni kupi? Kupenda, unajua mimi ni hata saizi ukienda kwa duka, umeona shati zote karibu 200, nzuri zote, ukachagua moja. Hiyo umeipenda?
Umependa shati.
Very good. Hiyo umeipenda.
Lakini hakuna mapenzi hapo.
Ndio maana kitokea kama siku ya Idi nitavaa ile, si mapenzi yangu kuvaa.
Sasa hapo tunajikoroga.
Unajua Kiswahili.
Mimi tunaenda katika Kiswahili, mwanzo tusikimbilie mambo mengi. Leo tuende tukichambue Kiswahili tu. Kuna kupenda na kuna mapenzi, vitu viwili tofauti kabisa. Weza penda vitu, lakini usiwe na mapenzi nayo. Tuelewana mpaka hapo?
Ndio.
Mimi napenda hichi kiatu. Kwa sababu gani? Kizuri, nimekipenda, kichanika vizuri, watu wanisifu. Wapenda kile kiatu. Lakini kweli wewe waweza kuwa na mapenzi na kile kiatu? Hai make sense Kokoro. Sio unaelewa? Mwanzo tufungue vitabu, tufahamkiane, mwanzo mapenzi ni kitu gani? Sasa Kokoro, ikiwa hatujui mapenzi sisi, wenda wa binti ya watu, wenda muoa ufanye nini? Na mapenzi huyajui mwanzo.
Mapenzi ni hayo, bibi yangu nitakupikia chapati na maharagwe, bibi yangu tulia nikupatie nini, si ndio raha sasa kumdekeza, kumdekeza, hiyo kumdekeza ni mapenzi tosha.
Haya, Kokoro. Kokoro, Kokoro, hayo mazoea. Ulionao mazoea, sio mapenzi. Mazoea ni kwamba mimi nishazoea mke wangu nikiamka nipikia chai, mahamri asubuhi, nimezoea anijua mimi tabia yangu ni hivi, sipendi hivi, yuanifanyia, na mimi namjua yeye alivyo hivi. Kwa hivyo sisi twakaa kwa mazoea ndani ya ndoa zetu. Ndio maana babu na bibi akabakia mpaka kuhitimishana, ni kwa sababu wamezoeana. Na mtu aona haizi kumkosa yule mwingine. Lakini je, yale mapenzi yako?
Dadang. Dadang. Hapo umenikoroga daktari, umenikoroga mbaya sana. Uswahili wangu umeishia hapo.
Sasa make mimi nikisema sasa hivi nikuulize swala moja na mimi napeana challenge. Hili swala likajibiwa na yote, nitaamini mtu amefanya research.
Ndio.
Mapenzi ni hisia gani?
Mapenzi mimi nitakwambia kulingana na mimi tajriba yangu ninavyoelewa, na kabla sijatoka nje kabisa ya topic hiyo moja. Hisia. Hisia. Unapokutana na mtoto wa kike, unaona? Kuna hisia inakuja. Imagination katika roho yako na akili. Ile hisia uko nayo, huyu mtoto akiwa mke wangu, huyu msichana akiwa mke wangu, mimi naomba nizalie mtoto. Hiyo kuna hisia imekuja kwako. Huyu nitaka kumchukua, niishi naye na kusema la kweli, ende kushoto kulia, nataka nizalie mtoto. Kuna hisia uko nayo.
Ngoja hapo.
Hiyo ni hisia.
Ngoja hapo hapo. Hapo hapo Kokoro. Hapa mpaka hatumalizi kipindi mpaka tujibu swala hili. Leo ukisikia njaa, hisia ya njaa ni gani?
Na hisia kwa sababu utasikia kwanza, harufu utasikia kwanza, hata kitunguu kikichomeka mahali, unasikia meza mate. Unaelewa?
Hiyo ni hisia ya njaa.
Ya njaa.
Yes,
Umeona umefafanua kwa urahisi. Hatuende katika mapenzi. Umeona unavyojikoroga? Wewe watafuta vitu kuithibitisha hii mapenzi, lakini hujaeleza mapenzi hisia yake ni ipi.
Basi ndugu yangu ukiniambia hivyo, nitakutakia vingine pia mimi.
Haya.
Maana haya hisia. Mtoto wa kike akiwa mbele yako pale, arembwe macho kidogo akuchekia hata ulimi nje, basi hisia tosha mapenzi hiyo, huyu ananipenda.
Vitu viwili tofauti.
Ishara hiyo tosha.
Hii yaitwa shahwa mama, baba. Kokoro, ile unaohisi ni shahwa. Ni kwamba bana mimi namtamani mwanamke. Haihusiani na mapenzi.
Hebu daktari, tutakesha hapa. Tutakesha. Mapenzi ni nini?
Mimi nimepeana challenge kwa Mimi hapa wiki nzima research.
No, hata msikilizaji, No. Hata msikilizaji mwenyewe hawezi. Msikilizaji mwenyewe hawezi kujibu hilo swali. Maanake Uswahili tunavyojua sisi katika ile lugha ya kusoma katika hizi makamusi. Unaona? Hata yule aliyesoma hawezi kuambia mapenzi nini.
Hakuna.
Namba ya simu si tuko nayo hapa bana. Si tuko nayo hapa.
Waambie watume message.
Angalia, ikiwa kama kweli katika nyumba zetu katika hizi kipindi cha leo Tiba Tibuka, huenda kama kuna vita vinatokea watu wanakosana, kumbe nyumbani hakuna mapenzi. Ni kweli mapenzi ni nini? Unaona? Tafadhali tujulishe tu kwa ujumbe mfupi 0727444454. Mapenzi ni nini unavyozungumza bosi wangu, si ndio? Mimi nimejieleza kwa kutosha. Bado nakataa. Lakini
Sasa wakataa lakini hujibu.
Nimejibu, umesema sivyo. Na msikilizaji zakuwa nasikiza kitu tofauti.
Sivyo. Pia atajibu naye.
Katika nyumba watu wanapokaa wawili. Hawa ni sio wapenzi kwanza, bibi na bwana. Walikuwa wapenzi kabla hawajaoana. Kwanza tuelewane vizuri hapa. Walikuwa wapenzi kabla hawajaoana kisheria.
Kwa nini wa mapenzi kabla kuoana?
Ngoja kwanza. Yule alimpenda yule, wakazungumza.
Kupenda na mapenzi vitu viwili tofauti. Kwa bado twajikoroga hapo. Waweza penda kitu lakini mtu hahusiani na kitu. Yaani tufahamikiane. Ni kama mimi nikwambie maisha na uhai, je, ni kitu kimoja? Ukiniambia kitu kimoja, basi makosa, hujajua Kiswahili Kokoro. Kwa sababu uhai, hata mti una uhai.
Ndio.
Lakini wanadamu ndo huishi.
Ndio.
Umeona vitu viwili tofauti?
Ndio.
Lakini sisi twajikoroga, tunasema mpaka mwanadamu ana uhai.
Tafadhali Kiswahili kisigonge mwamba kwa msikilizaji. Ujumbe tu mfupi. Tukiwa naye hapa, ujumbe tu mfupi kwa 0727444454. Tiba Tibuka imetibuka kweli leo, manake tuko na daktari hapa ambaye ana mambo kibao, na kaa ukijua kwamba hapa tunaelimishana ndugu zanguni.